Hey guys, hi, how are you doing? I hope you're good. Karibu sana kwenye Stories za Town. Of course, I'm your girl Sheshe Urban. Na kufuatia trending ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kufungiwa kwa kituo cha televisheni, lakini pia kufungiwa kwa msanii Gigy Money, ambapo amefungiwa kufanya kazi yoyote ya sanaa kwa muda wa kipindi cha miezi 6. Sasa Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram tulitegemea kwamba labda ataongea au ataandika kutuambia ama kutupa updates ya mipango yake ambayo labda ataifanya ndani ya hii miezi 6 ama heartbreak au kama ataappeal au chochote, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram ama kwenye page yake ya Instagram amefuta picha zote na video zote ambazo zilikuwepo kwenye ukurasa huo. Sasa kufuatia hilo tukio, watu wengi wamekuwa na maswali na wamejiuliza, pages nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya entertainment tumeendelea kuposti hilo swala na kuuliza kwamba kwa sababu gani ile platform ambayo pengine angeitumia kuongea na mashabiki zake, kuwaelewesha au kuwapa moyo kwamba labda after 6 months nitarudi, hichi ni kipindi labda ni kigumu sana napitia na nini, lakini imekuwa tofauti kwa upande wake kwa sababu amefuta na watu wameendelea kushangaa sana. Let's say labda atatuandikia pengine anahitaji tu muda wa kutoka na kuconcentrate kama wanaofanya wasanii wengine wengi. Actually at international artist mara nyingine huwa wanatoka kabisa kwenye mitandao ya kijamii just to breathe na kupata muda wa kupumzika. Labda na yeye anaitumia hichi kipindi cha miezi 6 ambacho amekuwa burned, amesitishwa kufanya kazi yoyote ya sanaa ndani na nje ya nchi, labda na yeye anatumia huu wakati kwa ajili ya kupumzisha akili, kupata peace of mind ili akirudi aweze kuendelea vizuri. We don't know that yet kwa sababu the only way ama kwa njia ambayo angeweza kutuambia ilikuwa ni hiyo hapo ya kuandika labda kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ukurasa huo kwa sasa hivi as I'm speaking ni kwamba hauna picha yoyote wala video yoyote, ni haina post yoyote, amefuta kila kitu kilichokuwa ndani ya hiyo page. Na hiyo ndio update ambayo imetufikia leo. Imetufikia sasa hivi actually kwenye Stories za Town. Endelea kufuatilia Global TV Online kwa updates zingine nyingi sana ambazo zinaendelea kutokea daily. Jina langu ni Sheshe Urban, mitandao ya kijamii Global Publishers, Instagram na Facebook na tunavyotumia, lakini Twitter tuandikie kupitia Global Habari. Till next time, I'm signing out. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company.